Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi eneo lililozunguka eneo lililokuwa linatumika kama madanguro wameomba serikali kuja na mpango kwa ajili ya kuboresha maeneo hayo. Wamesema eneo hilo limekuwa likitumika wakati mwingine watu wanatupa matakataka na kusababisha harufu mbaya kwa wakazi wanaozunguka eneo hilo.
Serikali ilitumia nguvu kuja kuwaondoa wale watu madada poa, au sio bwana? Sasa serikali nayo ingetumia nguvu kuwasaidia wale wenye mabanda yao, maana wale marofa inaonekana walikuwa wanasaidiwa na wale madada poa, kwa sababu si ndio walikuwa wanatoa pesa wanajiendeleza kuishi. Basi wangekuja wakawakopesha hata hela mikopo hii midogo.
Hapa kwa kuwa pamebanwa sana kwa sasa hivi, ungeweza kusema kama labda useme uweze kuamuru kusema nyumba zote ziondolewe ili ijengwe kitu kingine ambacho ni muhimu kwa serikali, kinaweza kusaidia kwa jamii, kwa sababu ni makazi ya watu. Sasa cha msingi naweza nikasema kwamba kikubwa wangepaboresha, wakawapa elimu wakazi wa hapo kujua kipi na kipi kinatakiwa kukifanya ili serikali iweze kufanya huduma ziwafikie wananchi kwa usahihi zaidi.
Waliomba kweli nafasi hiyo kwamba waendeleze maeneo yao kuweka vyumba vya kawaida, lakini wao wenyewe nao walipewa taratibu, waliambiwa wafuate taratibu kuhusu masuala ya nini ya mipaka, kufua mipaka. Nadhani baadhi ya wananchi wamefanya hivyo na washarudishiwa sehemu yao wanajenga, lakini kuna wengine bado hawajafanya vile vinavyotakiwa mwongozo wa serikali.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa shule ya msingi kata ya Mlowo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wameondokana na adha ya kupanga msururu chooni wakati wa kujisaidia baada ya kujengewa vyoo vya kisasa vinavyotumia mifumo ya maji. Wakizungumza na Kurasa, wanafunzi hao kutoka shule ya msingi Mlowo kata ya Mlowo wilayani Mbozi mkoani Songwe wamesema vyoo hivyo vitawasaidia kuondoa adha ya kupanga foleni na kutumia muda mrefu kwa ajili ya kupata huduma ya choo, hasa muda wa mapumziko.
Nashukuru sana walitujengea vyoo, kwa maana tulikuwa tunateseka sana. Chooni tulikuwa tunapanga foleni, lakini sio saizi wanatujengea vyoo, tunashukuru sana sawa kwa kutujengea vyoo. Saizi foleni imeisha.
Ninawashukuru kwa kutujengea vyoo vipya. Vyoo vya zamani hivyo tulikuwa tunapata shida, tunapanga foleni.
Ujenzi wa miundombinu katika shule 10 na shule 6 zimekwisha kamilika, ambazo ni shule ya msingi Mlowo, shule ya msingi Ichesa, Msanyila, Magamba, Hampangala. Kwa sasa tunaendelea na ujenzi katika shule nyingine 4 ambazo ziko Mbozi na shule nyingine moja iko Tunduma.
Shirika la UNICEF kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na kustawi katika mazingira ambayo ni safi na salama. Tunaamini kwamba elimu, maji pamoja na afya ni haki ya kila mtoto. Yaani kila mtoto wa Kitanzania na aliyopo duniani ana haki ya kupata hayo mahitaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Soko la Miteda lililopo Yombo Vituka, mtaa Mzambarauni, wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam limetelekezwa kama wanavyodai wafanyabiashara wa eneo hilo, ambapo halina miundombinu na ni chakavu. Wakizungumza na Kurasa wamesema soko hilo ni kongwe toka enzi za awamu ya mstaafu Mwinyi, lakini halijaendelezwa.
Nadhani kama usafiri ungekuwepo na soko, nadhani lingeboresha, hata watu wangekuwa wanaingia wengi, kwa sababu hili soko nilipo center kabisa, lakini sema ndo hivyo, watu wanaenda sehemu zingine kama Mwisho wa Lami, kwa sababu hili soko la kukosa vitu muhimu kama hivyo, usafiri pamoja na soko lenyewe ndo kama hivyo, wafanyabiashara wenyewe hawawezi wakaingia wengi kwa sababu vitu muhimu vimekosekana.
Changamoto yetu tunataka soko la kisasa, miundombinu si mnaona wenyewe masoko mabovu, kama mwenyekiti wetu banda lake ni bovu bovu sana, linaweza likamdondokea muda wowote. Kwa hiyo tunaomba wakandarasi waje waliangalie hili soko ili tujue lijengwe kama masoko ya wenzetu, liwe soko la kisasa. Linatia aibu kwa kweli soko letu.
Hili soko bado lina yumba kwa ajili halijajengwa, na usafiri ukipatikana itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu limejengwa tu kienyeji tu hivyo hivyo, lakini kiboresho nafikiri itafanya kazi vizuri, kwa sababu hapa tulipo tunaweza, ili soko linaweza likachukua karibu watu 150.